Wakorinto wa kwanza sura ya 14 ule mstari kuanzia wa pili. Anasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na mtu, bali husema na Mungu. Hebu sema husema na Mungu. Hebu sema husema na Mungu. Kwa hiyo kumbe anayenena kwa lugha hasemi na watu. Maana yake unaamua kuto kusema na watu, maana imetosha ulivyosema na watu. Inawezekana umesema na watu ukiwaelezea tatizo lako, ukiwaelezea situation ulionayo, ukiwaelezea shida ambazo zimekuzunguka, lakini umeishia kuwaelezea, lakini hakuna ufumbuzi ambao umeupata kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake umekuwa na jambo lako. Biblia inasema kuna mwanamke mmoja alikuwa anatokwa damu muda wa miaka 12, na akaenda kwa madaktari mbalimbali akiwaelezea shida alionayo, tatizo alionalo, lakini kusimfaa kitu. Biblia inasema aliishia kupoteza mali zake, aliishia kupoteza kila kitu alichonacho, lakini asipate ufumbuzi wowote. Maandiko yanasema akasikia habari za Yesu. Haleluya. Aliposikia habari za Yesu akaamua kuchukua hatua, akaenda kwenye mkutano mahala Yesu anahubiriwa. Maandiko yanasema alipoenda, ndani ya moyo wake alikuwa anasema. Unapoongelea moyo unaongelea roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake rohoni alikuwa anaongea. Alikuwa anaongea nini katika tafasiri? Biblia inasema alikuwa anasema nikienda kwake, nikigusa pindo la vazi lake tu nitakuwa mzima. Lakini alikuwa anayaongea hayo ndani ya roho yake. Anaongea ndani ya roho yake kabla hajafika. Na alipokuwa anaongea ndani ya roho yake, kukawa kuna connection kati yake na Yesu. Na ndio maana maandiko yanasema alipofika kwenye mkutano aligusa pindo la vazi la Yesu. Alipogusa, ile nguvu ya rohoni ikaunganika na maneno aliyoyatamka. Biblia inasema yule mama akapona tangu saa ile. Na Yesu akajua rohoni, akajua kuna mguso ambao mwanamke au mtu mmoja amenigusa hapa kwenye mkutano. Akajaribu kuuliza ili kuwatega wanafunzi, ili ajue kwamba nilionao wanajua kinachoendelea rohoni au wanaangalia vya mwilini. Unajua kuna wakati mwingine tunakuwa kwenye mkutano au kwenye ibada, lakini hatujui nini kinachoendelea rohoni, hatujui mipango ya Mungu rohoni, hatujui kilichopangwa rohoni. Lakini ni maombi yangu Roho Mtakatifu akupe signal ya kile kinachoendelea rohoni kwa jina la Yesu. Kuna mipango inaendelea rohoni, upande wa giza na upande wa nuru. Kuna mipango inaendelea. Tunapokaa hapa tumekaa kwa namna ya mwilini, lakini kwa namna ya rohoni kuna mipango ilishapangwa. Lini utainuka, lini utafanikiwa, lini utainuka. Maandiko yanasema waziwazi, ndipo yule mwanamke alipogusa pindo la vazi la Yesu akapokea uponyaji. Maanake nguvu iliyo ndani ya Yesu ya rohoni ikamtoka ikaingia ndani ya yule mama. Kwa nini? Kuna maneno alikuwa anayatamka ya rohoni kwamba nitakwenda kwake, nitagusa pindo la vazi lake, na nikigusa nitapona. Leo gusa pindo la vazi Yesu Kristo na upokee uponyaji kwa jina la Yesu. Yawezekana uponyaji umeukosa na umeenda kimazoea, lakini leo tiuni kwa namna nyingine. Huyu mwanamke alikuwa anakwenda tu, anakwenda tu, anakwenda tu, akabadilisha kubadilisha frequency, akasema hapana, sahihi, kwa sababu nimesikia neno la uvuvio. Akaanza kusema moyoni mwake, nitakwenda kwenye mkutano alipo Yesu, na nikifika sihitaji kuongea na mtu yeyote, niguse tu pindo la vazi lake. Leo gusa pindo la Yesu Kristo, yuko mahali hapa. Ukigusa pindo lake ugonjwa wako utatoweka, matatizo yako yataisha, dhiki yako itaondoka, na utaondoka hapa mwenye afya njema kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe yeye anenaye kwa lugha, Biblia inasema hasemi na mtu, hasemi na mtu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Hebu sema mambo ya siri. Unajua kitu kinachoitwa cha siri hatakiwi kujua mwingine wa pili, anatakiwa ajue wewe na yule unayezungumza naye. Hiyo ndio maana ya siri. Lakini leo hii siri yako ukimwambia mwanadamu, yule mwanadamu inajalisha anatunza siri kiasi gani. Ana uwezo wa kuisema siri yako mahala pengine au akamwelezea mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mambo ya siri ndani ya moyo wako ambayo unapaswa kumwambia Mungu, na ndio maana Mungu anaweka lugha ya rohoni ili tumfuate Mungu moja kwa moja kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema mimi nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Anasema nanena kwa lugha, Mungu amejalia. Maana yake ndipo sehemu ambayo ana gain nguvu.
Ndiko sehemu ambayo maisha yake yanabadilishwa, kwa sababu kuna siri ambazo anamwambia baba yake wa mbinguni. Anamwambia, Dadi, nimekuja kwako, tazama kuna jambo hajakaa vizuri kwenye maisha yangu. Wanazungumza wawili, na Mungu ni Mungu anayetunza siri, na ni Mungu ambaye anatunza mashauri yake, hawezi kuyatoa ovyo. Maana yake nini? Akitoka pale anakuwa amejaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba. Kwa nini? Kwa sababu kuna eneo ndani yetu lina udhaifu ambalo hatuwezi kabisa mpaka tumesaidiwa na Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 26 hadi ule mstari wa 27. Kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 26 hadi ule mstari wa 27. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba. Hebu sema hatujui kuomba. Hebu sema hatujui kuomba. Sema sijui kuomba. Aha, kumbe hatujui kuomba. Na kama ingekuwa tunajua kuomba, Biblia isingesema kwamba hatujui kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaposema maana yake ni kweli. Neno la Mungu limehakikishwa mara saba. Maana yake kila ambacho kimeandikwa, Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Ina maana hilo andiko lina pumzi ya Mungu ndani yake. Kuna pumzi ya uhai ndani ya hilo andiko, kwamba hatujui kuomba, hatujui kuomba, hatujui kuomba. Hakuna mtu anayejua kuomba, lakini Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu, hutusaidia pale ambapo hatuwezi. Kuna namna ya kupeleka mahitaji yetu mbele za Mungu. Kuna namna ya kuzungumza na Mungu. Kuna namna ambavyo Mungu anataka atusikie kama watoto wake ili atutendee na kututimizia wajibu wetu. Lakini ili tuweze kupata, lazima Roho Mtakatifu atusaidie udhaifu wetu. Na ndio maana Roho Mtakatifu anakava huo udhaifu tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Biblia inasema hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa kuugua. Hilo neno kuugua, hilo neno kuugua lina maana gani? Anaposema kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Unajua maombi yako, maombi ya kawaida, na hayo watu wengi tunayaomba sana. Kuna steji kama tatu za kuomba. Kuna steji ya kwanza ya kawaida tu, mtu naomba, Baba Mungu nakushukuru, asante kwa sababu ya neema yako, haleluya. Huko umeshika simu na chati. Bwana Yesu asifiwe. Baba Mungu nakushukuru, wewe ni mwema, mtakatifu sana, asante sana Mungu mtakatifu. Huko umekodoa macho, unaangalia wengine, unafikiria mambo ya nyumbani kwako, unafikiria kazi yako, unafikiria bosi kazini, Ijumaa ile namna alichokufanya, unawaza sijui Jumatatu nikienda nitamkuta tena yule, unawaza hayo. Haya ni maombi ya kawaida. Na ndio maana Yakobo anasema hamnavyo kwa sababu hamuombi. Na hata kama mwaomba, mwaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo makosa yapo kwenye maombi, kuomba vibaya. Hatujui kuomba. Lakini kuna stage nyingine ya maombi ambayo mtu unamkuta anaomba, unamkuta mtu anaomba katika jina la Yesu Kristo na kushukuru Bwana, asante Bwana. Hiyo ni stage ya pili. Lakini kuna stage ya tatu. Stage ya tatu ni maombi ya kuugua, ya kutoka ndani. Unaona, kwa mfano Yesu Kristo anaomba maombi ya kuugua akiwa Gethsemane, akiwa Gethsemane kwenye bustani ya Gethsemane, anaomba kwa kuugua, kwa kulia. Analia mpaka hali yake ya jasho inageuka matone ya damu. Anaomba maombi katika kilindi cha moyo wake. Anaomba maombi katika hali ya uchungu usio wa kawaida. Anaomba maombi katika hali fulani ambayo mtu ukimtazama unajiuliza huyu vipi? Usione jambo la ajabu. Yesu anaomba mpaka jasho linageuka kuwa matone ya damu. Hayo yalikuwa sio maombi ya kawaida, ni maombi yenye uchungu, ni maombi ambayo yametoka ndani ya moyo. Hayo ndiyo maombi Mungu anayetafuta, na ndiyo maombi yanaleta uponyaji, na ndiyo maombi yanaleta badiliko kwenye maisha ya mtu. Hayo ukifikia hapo, na huwezi kufika pale, lazima Roho Mtakatifu akusaidie. Maana yake ataweka ndani yako namna ya kuugua, namna ya kulia, namna ya kuomboleza, namna ambayo hata kama umeguswa na kitu hakikutoi kwenye maombi. Leo hii tumekaa hapa tunaomba, Toka kipindi cha maombi lisali moja kwa ajili ya kuandaa mazingira ya ibada yetu. Akitokea nyoka hapa wote tunakimbia, mpaka mwongozaji wakati mwingine anaweza kuacha mic akakimbia nje. Unajiuliza huyu alikuwa anaomba au watu wako attention? Lakini mtu ambaye amefunguka ndani ya moyo wake, chochote kitokee hakimtoi kwenye maombi, hakimtoi mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu mwili wake ulishakufa. Roho Mtakatifu amechukua nafasi, ndiye anaye control. Ni maombi yangu Roho Mtakatifu achukue nafasi kwenye moyo wako, kwenye akili zako na fikra zako, ili acontrol hisia zako, ili akae kwa jina la Yesu. Utaona kuna vitu vitafanyika kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo ambayo tunatakiwa kufika pale. Hatuwezi kufika pale ila Roho Mtakatifu ndio anatusaidia. Hicho ndio kinaitwa udhaifu tulionao, ambao udhaifu huo sasa unasaidiwa na Roho Mtakatifu peke yake. Ndiyo mwenye uwezo wa kukava hiyo hali ya kuwa mdhaifu katika kuomba. Nahitaji hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kulihitaji, ni jambo la kulitamani. Mtume Paulo anasema mimi nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Utaona, hebu angalia ule mstari wa 19 wa Korinto wa kwanza sura ya 14. Ule mstari wa 19. Angalia maneno ya Mtume Paulo anasema hivi: lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Anasema lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu. Maneno matano kwa akili zangu. Maana yake kwa kutumia akili ya kawaida, napenda kusema maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine, nipate kuwafundisha wengine, nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Maneno matano kwa akili zake, ila maneno 10,000 kwa kunena kwa lugha. Kwa hiyo unaweza kuona amewekeza zaidi katika roho kuliko katika akili. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kuwekeza katika roho. Na hayo ndiyo maisha ya ushindi kwa Mkristo. Ushindi wako upo, lakini mpaka pale ambapo utaipa fursa roho yako kushiriki kwa ukamilifu wote katika zoezi zima, aidha la kuomba, aidha la kusoma neno la Mungu, au la kuhudhuria ibada. Kwa hiyo roho zetu lazima tuzipe fursa, lazima tuzipe kile kitu ambacho kitazisaidia roho zetu kufika kwenye renki ambayo Mungu amekusudia katika maisha ya kila mwamini. Kila mwamini aliyoko hapa kuna namna Mungu amemkusudia. Kuna namna Mungu ambaye amekukusudia wewe uwe. Nilivyo mimi siwezi kuwa kama wewe. Na ndio maana kila mmoja ni binafsi. Wewe ni wa pekee, hakuna aliye kama wewe. Hakuna ambaye ana uwezo wa kureplace nafasi yako. Wewe ukishindwa, maana yake nafasi hiyo hakuna mwingine ambaye ana uwezo kuifanyia kazi isipokuwa wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ametuweka katika mwili wa kama viungo, na kila kimoja kiungo kikifanya kile ambacho kinapaswa kufanya, mwili wa Kristo unakuwa active. Mwili wa Kristo unakuwa na nguvu. Mwili wa Kristo unakuwa na afya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kwamba kumbe Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutusaidia kuomba. Na ndio maana ni vizuri kumuomba Roho Mtakatifu akufundishe namna ya kuomba, akufundishe namna ya kupeleka ujumbe. Wakati mwingine pia tunapeleka ujumbe kwa watu kimakosa. Kuna namna ya kupeleka ujumbe ulionao. Na ili uweze kupeleka ujumbe uwe na matokeo mazuri, maana yake lazima umuombe Roho Mtakatifu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba. Lakini ule mstari wa Warumi sura ya 8 mstari wa 27. Warumi sura ya 8 mstari wa 27. Na yeye aichunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo, Kwa kuwa huombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Huombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Kama Roho Mtakatifu huwa anaombea watakatifu kama apendavyo Mungu, ina maana kuna vitu Mungu anapenda tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuomba si kuomba tu, lakini kuna vitu ambavyo havipaswi. Wakati mwingine tunafanya makosa tunapoomba. Kuna vitu Mungu anataka tuombe. Kuna vitu Mungu anataka kutusikia tukisema. Kuna vitu Mungu ametega masikio, ana kiu ya kusikia tukimwambia. Lakini inawezekana tumekwenda, ni sawasawa umeamua kwenda kwa mtu unahitaji, alafu unapofika mnapiga story tu, huseme kilichokupeleka. Ukitoka ndio unakumbuka, kwani sijamwambia lile jambo? Maana yake kwenda kwake kwa yule mtu ni bure. Hata kama ulikaa katika uwepo wake, lakini uwepo haujaleta badiliko, kwa sababu kuna kitu ambacho hukumwambia ambacho angekusaidia wewe kupigisha hatua nyingine. Hii ndiyo maana tunaingia kanisani, tumeingia na tumetoka vile vile tulivyo, kwa sababu tumeshindwa kumwambia kile ambacho tumepaswa kumwambia, na ndicho ambacho Mungu anapenda na yuko makini kusikia nini ambacho utamwambia, nini ambacho utasema. Sasa Roho Mtakatifu anatujua sisi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anajua tabia zetu. Roho Mtakatifu anajua udhaifu wetu. Roho Mtakatifu anatujua kwenye kila namna, na ndiyo maana kama anatujua, maana yake ana uwezo wa kuomba ndani yetu kama apendavyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumbe tunahitaji kufanya kitu sahihi. Usifanye tu kitu bora umefanya, lakini fanya kitu sahihi. Hata mtu akiangalia anasema wow, this is wonderful. Kuna kazi imefanyika hapa. Unaonaje umefanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu mkaguzi anakuja anakuambia hakuna ulichokifanya? Unajisikiaje ndani ya moyo wako? Unajisikia kushuka moyo kabisa. Unajisikia kabisa moyo unaparanganyika kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ambacho umekifanya kweli. Lakini wewe inawezekana kabisa umekuwa busy ukasema wow, lazima akija hapa mtu wa kupitia hii kazi yangu atanipa vema, atanipa tiki, ataniambia excellent. Anafika hasemi chochote. Ni sawa sana mwanafunzi ameshuka ese kwenye pepa ya nekta, halafu umeshuka matili yako umejaza kurasa 5 au 4, halafu msaishaji anakuwekea tu moja, anaweka tu moja pale, anazungusha kimoja. Unajiuliza, kushuka kote huku, kuzungumza kwa mifano, kwa madaha, umeweka mfano pale, umeweka na kile, alafu anasema hii pumba tu, sikutaka hiki. Sasa lazima umfuate mwalimu umuulize, mbona nimeongea hivyo? Anasema hukunielewa swali, kuna ambacho nilitaka uelezee. Lakini kuna mwingine yeye hajashuka makaratasi 4 wala 5, moja tu, ila ameweka point, unamkuta amescore 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu umekalilishwa kwamba unapokuwa umeandika karatasi zimejaa 3, wewe ndio super. Sio kujaza karatasi, sio wingi wa maneno ndio unaleta ubora, ila nini ambacho umezungumza au umeongea ndani ya wingi wa maneno. Sasa Roho Mtakatifu yeye anajua hayo, na ndio maana lazima tumpe nafasi. Kule kitendo cha kunena kwa lugha, maana yake unaamuru nafasi, akili yako unaiweka mfukoni, unaamua kuachilia mazungumzo ya roho yako na Roho Mtakatifu anakusaidia kuzungumza vitu vya msingi ambavyo akili yako haina matunda, akili yako haielewi, na hicho ndicho kinachotutesa, ndicho ambacho kinakisumbua. Kwa nini? Kwa sababu naweza sijaomba kabisa leo, sijataja kabisa habari ya kazi yangu, sijaongea kabisa habari ya watoto wangu, sijaongea kabisa, sijataja kabisa. Swala kutaja hilo achana nalo.
Kuna vile Mungu anataka yeye uombe na Roho Mtakatifu anatujua, na ndivyo lazima ufanye kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sema natamani kufanya kwa usahihi. Sema natamani kufanya kwa usahihi. Sema kwa jina la Yesu, roho ya usahihi iwe juu ya maisha yangu. Sema roho ya usahihi iwe juu ya maisha yangu, kama vile roho ya ubora ilivyokuwa juu ya Danieli. Ninaomba Bwana roho ya usahihi katika kufanya mambo iwe juu yangu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini pia mbali ya kufanya kitu kwa usahihi, lakini kwa njia sahihi. Kwa njia, iko njia sahihi na iko njia isiyo sahihi. Unaweza kweli ulichobeba ni sahihi, ila umepitisha kwa njia isiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kweli una pointi yako ni nzuri, ila namna ya kuiwakilisha ni kwa njia isiyo sahihi. Na kama umeiwakilisha kwa njia isiyo sahihi, tegemea kupokea matokeo tofauti na yale ambayo ulikuwa unategemea kuyapokea. Hebu angalia mfano huu. Nabii Nathaniel wakati wa Daudi mfalme wa Israeli. Daudi ametenda dhambi. Kwanza ametembea na mke wa askari wake, amempa ujauzito. Lakini cha pili akamuua askari wake ili kuficha Saul, kuficha aibu, kwa sababu anawaza itakuwaje, wakigundua watu itakuwaje. Kwa hiyo akaamua kumuua mume wa yule mama, halafu akatulia katika Israeli. Maisha yakaendelea, ikapita miaka kadhaa. Biblia inasema Mungu kwa sababu anampenda Daudi, Mungu anampenda Daudi kiasi ambacho asingependa kumuona Daudi anaogelea kwenye ziwa la uovu na damu ya kuua mtu asiye na hatia iko mkononi mwake, kwa sababu kupitia yeye atakuja kuzaliwa Yesu Kristo. Akamtumia nabii Yonathan. Nabii Yonathan amepokea ujumbe mzima, hakuwepo, hakujua nini kilichoendelea, lakini Mungu akamwambia mpango mzima, sikiliza, mfalme wa Israeli ametenda dhambi, ametembea na mke wa mtu, amempa ujauzito, alafu cha pili amemuua. Ilikuwa ni jambo ambalo si rahisi mtu kujua, kwa sababu wakati anauawa yule baba alitumwa mkuu wa majeshi amweke mbele, sio wa kukaa mbele front line, hana uwezo huo wa kushindana kiasi hicho, uwezo wake ni mdogo, lakini akawekwa mbele ili aangamizwe, kwa sababu kuna watu huwa wanaangamizwa kwa sababu ya ujinga, hawana maarifa ya kutosha. Kwa hiyo ndivyo akaangamizwa. Kwa hiyo watu wakajua tu amekufia vitani kwa sababu vita ilikuwa kali, lakini alipangwa kwenye eneo ambalo silo, hana uwezo nalo. Kwa hiyo akafa hivyo. Kwa hiyo hakuna mtu anayejua. Watu wanajua kwamba amekufa vitani kwa sababu ya vita ilikuwa kali sana, lakini mpango wa mfalme Daudi ili kuua Saul, kuficha aibu, maandiko yanasema ndipo Nathanieli akaenda kwa Daudi. Hasa Daudi, kumbuka, ni mfalme wa Israeli. Halafu Biblia inasema anaupendeza moyo wa Mungu. Kuna namna ya kwenda kwake. Lazima uwe na njia, una ujumbe sahihi, lakini lazima uwe na njia sahihi ya kwenda kumfikia. Otherwise kichwa chako kitakuwa halali yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu aliye ndani yake, naamini baada ya kupewa ujumbe, cha pili aliomba, naomba unipe namna ya kuwakilisha ujumbe. Roho Mtakatifu akamwambia nenda kwake, ukifika kwake mwambie maneno haya. Unaona, kwa mfano kwenye Biblia ukisoma kwa habari ya Samueli, Samueli anaambiwa na Mungu, nenda kampake mafuta mtoto mzee Yese mmoja ili awe mfalme wa Israeli. Lakini hapo yuko mfalme tayari anaitwa Sauli na ana majeshi na angalia sura ya mtu. Akamwambia, sikiliza Mungu, huyu jamaa ni katili mno, na akisikia nimeenda mahali nimempaka mtu mafuta ataniua. Mungu akamwambia, sikiliza, usiwe na wasiwasi, hii ndio njia ambayo nakupa. Nenda kwake, nenda kwa mfalme, nenda kwenye familia ile, waite wazee wa mji, alafu waambie hivi, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Lakini neno kwake moyoni kuna mtu Issue sio dhabihu. Issue ni kwamba kuna mtu anatakiwa apakwe mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu awe salama na mpaka mafuta awe salama, kwa sababu tayari yuko mtu ambaye anatawala kwenye hiyo nchi na ana mamlaka na ana majeshi, na hakuna tangazo lolote ambalo limetoka kwamba sio mfalme. Kwa lazima kuna njia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Nathaniel akamfuata Daudi akamwambia, sikiliza, nimekuja mfalme, na jambo ambalo nataka tuzungumze. Kaa hapa. Akasema hakuna shaka, kaa hapa. Akasema, mfalme, kuna mtu mmoja katika hii nchi yako. Huyu mtu ana mali nyingi sana, ana kondoo, ana ng'ombe, ana kila kitu, ni tajiri kweli kweli. Lakini pia kuna mtu mwingine maskini sana, ana kondoo mmoja tu, mmoja tu. Alafu cha ajabu, huyu bwana tajiri akatembea na rafiki yake mgeni, baadaye atoe katika zizi lake achinje ampe mgeni wake. Akaenda kuchukua kakondoo kamoja kwa yule mtu maskini akakachinja ili kwamba ampe mgeni wake. Hapo mfalme, niambie nini cha kufanya? Mfalme akainuka kwenye kiti akasema, huyo mtu kwanza anatakiwa akamatwe, halafu anyang'anywe mali zote alizonazo, halafu afanyiwe, apewe yule aliyenazo. Ndipo akainuka akapata chance sasa, akachomekea pia, akasema, sikiliza mfalme, ndio wewe. Akaanza kumsimulia nini kilichotokea kwa Daudi. Daudi aliishiwa nguvu, akapomoka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, hiyo ni njia sahihi ambayo huwezi kuipata unless Roho Mtakatifu amekufundisha, amekuelekeza, amekusaidia. Na niko hapa kukuambia kwamba Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukupa njia sahihi ya kumwendea Mungu katika jina la Yesu, na maombi yako yakapata kibali mbele za Bwana. Kwa hiyo mbali ya kuwa na kitu sahihi, lakini njia sahihi, lakini pia watu sahihi. Lazima haupeleki tu unachopeleka kwa kila mtu, lazima upeleke kwa watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuna watu ambao wameandaliwa. Nilikuwa nasoma kwenye Biblia nikamwona Paulo. Paulo alikuwa anatamani kwenda kuhubiri mahala panaitwa Frigia. Biblia inasema Roho wa Kristo, Roho wa Yesu akamkataza asiende huko. Lakini alipolala usiku akamwona mtu wa Makedonia anamuita, anamwambia, Paulo, vuka huku uje utusaidie. Alipoamka katika ndoto, Biblia inasema ndipo alipojua kwamba Mungu amemtaka aende Makedonia akawahubiria watu wa Filipi. Alafu angalia kule alikopelekwa nini kimetokea. Alikuwepo binti mmoja au kijakazi mmoja alikuwa na pepo waguzi, na alipomtoa shida ikatokea dhama. Ndipo alipokamatwa akavuliwa nguo sokoni na akachapa bakora akiwa na mwenzake Sila, na wakatupwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe Mungu alikuwa na haja na mkuu wa gereza. Haleluya. Kuna wakati mwingine unaweza kupata matatizo wewe, kuna mwingine Mungu anamtafuta. Na hayo mambo hayo wanakutana nayo watumishi wa Mungu, watu walijitoa kwenye neno la Bwana. Kuna wakati mambo yanakuwa yamechafuka, lakini kumbe kuna mtu anatafuta. Leo nasema hivi, katika dhiki unayopitia, yule anayetafutwa apatikane kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuna watu sahihi. Tunamuona Paulo anaenda kuwahubiria watu sahihi. Biblia inasema ameandaliwa mtu. Kuna mtu kule anaitwa Lydia, ametengenezwa tayari, ambaye Mungu amefungua moyo wake ili ayapokee maneno ya Paulo. Kumbe kuna watu ambao Mungu tayari amefunua moyo ili apokee mashauri yako, ili apokee kile ambacho unakisema. Maana yake kumbe ni kitu cha maandalizi, ni kitu cha maandalizi ambacho lazima Mungu anaye. Na ndio maana kuna vile Mungu anavyotaka. Roho Mtakatifu anajua kwamba leo kuna maombi yanatakiwa yaombwe hivi, kwa sababu kuna uhitaji wa hivi, kuna jambo la hivi linahitaji waombaji wasimame waombe. Na ndio maana lazima kuongozwa au kufundishwa na Roho Mtakatifu namna ya kuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mbali ya watu sahihi, mahala sahihi au sababu sahihi. Mara nyingi tunapoomba, huwezi kuomba kama huna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia lazima uangalie sababu hiyo ni sahihi. Kuna watu wengi na kufunga na kuomba ili angamize mtu. Hayo maombi utabaki wewe nayo. Mbinguni hakuna vitu vya namna hiyo.
Unamkuta kuna mtu kabisa anasema leo lazima nimkange mtu. Hakuna kitu kama hicho. Biblia inasema Mungu hapendi hata mtu mmoja apotee, bali wote waifikie toba. Huo ni uchawi. Na inawezekana kuna majibu yanapatikana kwenye maombi hayo. Uwe na uhakika sio Mungu aliyejibu. Kuna maombi mengine yanajibiwa sio Mungu Jehova aliyejibu. Ni shetani. Shetani ana uwezo kujibu maombi ili aendelee kukupoteza na akunase kwenye hayo. Na kanisa limenasa katika hayo. Biblia inasema hapendi hata mtu mmoja apotee, bali wote waifikirie toba. Na Mungu sheria zake ni za haki. Kwa hiyo lazima uwe na sababu ambayo inakupeleka kwenye maombi. Usiende tu kwenye maombi kama hakuna sababu. Na ndio maana tunashindwa kuomba maombi ya kutoka ndani ya moyo, ya kutoka kwenye vilindi vya moyo, kwa sababu hatuna sababu. Mtu yupo sasa, ni kawaida tu ya kuomba. Sikiliza, hatuombi kama kawaida tu. Tuhame kwenye level ya kuomba kama kawaida, kama desturi. Hiyo inaitwa liturgia. Hatuko hapa kwa ajili ya kufanya liturgia, tuko hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, kufanya kile ambacho mbingu imesaini kwamba leo kuna mambo. Sila nikwambie, leo siku ya Jumapili ya leo ni tofauti na Jumapili iliyopita, tofauti kabisa. Kuna vitu mbingu imeandika ambavyo nataka vifanyike leo, na hivyo vitu mkijua namna ya kujipanga mkavijua, hakuna hata kimoja hakitafanyika kwenu. Kwa nini? Kwa sababu mmejua namna ya kufanya. Na sisi hatuwezi, ila tunaye msaidizi, tunaye Roho Mtakatifu ambaye anaweza kuchunguza hata mafumbo ya Mungu na akatupasha habari zake. Ndio maana lazima tukae naye huyu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufunze huyu, lazima tuongoze huyu, lazima tusaidie huyu. Na ukijua hayo, maisha yako yatakuwa ni rahisi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe na sababu sahihi. Sababu yako ni ipi unapoenda kuomba? Yesu alikuwa na sababu akienda Gethsemane. Alikuwa anaomba, sababu yake ni kuvunja mapenzi yake, ni kuvunja mapenzi ya mwili wake, kwa sababu alikuwa anajaribu kuangalia namna ambavyo kule anakoelekea, anaangalia namna ambavyo watu aliowatoa pepo, watu aliowafufulia wafu wao, watu aliowapa mikate wakala watu 5,000. Anawaangalia, anajaribu kuwaza, watu niliowaumba wanakwenda kunikataa hadharani, wanakwenda kunivua nguo hadharani, wanakwenda kunichapa viboko hadharani, wanakwenda kunitemea macho hadharani. Anaangalia, anaona hii jambo inakuwaje. Yeye kama binadamu katika mwili akaingiwa na hofu. Ndicho kilichompeleka aende kwenye bustani ya Gethsemane. Alienda ili avunje mapenzi ya mwili wake, apishe mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama ushakushuhudia kwenye maisha yako swala la kuvunja mapenzi yako ili mapenzi ya Mungu yaanze. Mara nyingi tumeongoza mapenzi yetu. Ukitaka kujua kama tumeongoza mapenzi yetu, angalia ulipoamka asubuhi, ulimtanguliza nani? Ulitanguliza wewe na watoto wako na ndugu zako. Lakini Mungu hana nafasi. Mungu hujamfanya kuwa wa kwanza kwenye maisha yako. Hujamfanya Mungu umsikilize ana ratiba gani kwa ajili yako. Na kuna wengine wanaogopa kutafuta ratiba ya Mungu kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuingilia ratiba zetu akavuruga mipango yetu. Kuna watu hawako tayari kuvurugiwa mipango yao. Anaona mipango niliyoipanga hii kama ikivurugika nimekwisha, siwezi kuishi hapa mjini. Usiishi maisha ya kufoji. Acha maisha original Mungu akuweke kwenye maisha yako. Kama tunataka kuishi maisha original, lazima tukubali kupoteza kwa ajili ya Bwana. Lazima tukubali kupoteza kwa ajili ya Bwana. Lazima tukubali kutii kile Mungu anachokisema. Na ndio maana swala la utii ni gumu sana. Utii ni kuvunja mapenzi yako na kufuata mapenzi ya mtu mwingine. Kuna mtu yuko tayari kufuata mapenzi ya mtu hapo? Hayupo tayari. Kwanza utamuuliza wewe ni nani? Unaiongelea hivi wewe ni nani? Yeye anatuambia yeye kwani ni nani? Kwani yeye ni nani? Tayari ndani yako ni kiburi. Hicho ni kiburi. Na unaweza kujiona kwamba ni wa kiroho sana. Unajiona wewe uko sahihi sana, lakini kumbe ndivyo unakosea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo Yesu anakuwa na agenda inayompeleka kwenye maombi, na agenda hii anapoipeleka Maombi inamfanya anaugua ndani yake, anaomba maombi ya kuugua ya Roho Mtakatifu ndani yake, kiasi ambacho hakuna mwanadamu anaweza kulia anapofanya maombi ya namna hiyo. Mungu akamsaidia, mapenzi yake akavunjika, mapenzi ya Mungu akainuka, akasema tuondokee. Ndio akaondoka, na hata wanyang'anyi wanakuja kumkamata, hana shaka. Unaweza hivi Yesu yukoje? Yaani hao huyu amemkata sikio, alafu anachukua sikio anamuunganishia tena, wakati tumelikata sisi kwa kumtetea yeye. Hivi unafikiri Petro kwa nini aliamua kuachana Yesu? Aliamua kuachana Yesu kwa vitu vingi sana, kwamba mimi nimemkata yule askari wa kuhani mkuu sikio, jamaa ameliokota bwana, halafu amelipumuta marubi, alafu amembandikia, halafu anamgeukia anamwambia upanga wako rudisha halali, auwe kwa upanga atakufa kwa huo. Akasema huyu jamaa nitamtosa. Hakuwa anamuelewa Yesu. Yesu alikuwa amevunja mapenzi yake, amepisha mapenzi ya Mungu yatimie, kwa sababu mapenzi ya Mungu ilikuwa lazima akamatwe, lazima ateswe, lazima atemee mate. Haya ndio mapenzi ya Mungu. Uko tayari kiasi gani kupisha mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako? Uko tayari kiasi gani kuacha yote yapite juu yako, halafu umebaki ukiwa unamwabudu Bwana, unamtukuza Bwana? Na ndio maana wengi wetu leo tukipata shida kidogo tu tunaacha kwenda kanisani, tunamwacha Mungu, tunaanza kushughulika na matatizo tulionayo. Achana matatizo yale, hutaweza kuyatoa, hutaweza kujisaidia, lakini kwa kadri matatizo yanavyozidi kuwa mengi, mkimbilie Yesu. Nenda msalabani, yeye ndiye mwenye uwezo wa kuyaondoa matatizo ulionayo, shida ulizonazo. Siku zote huwa anasemaga hivi, kwa mfano, unaamka asubuhi kitandani, we mgonjwa unaumwa. Yaani wewe unaumwa, umeamka asubuhi unaumwa, mgonjwa kweli. Alafu ni siku ya kanisani. Kwa mtu ambaye amevunja mapenzi yake, atajiandaa kwenda kanisani. Mtu ambaye mwili unafanya kazi, utamwambia sikiliza, wewe ni mgonjwa, unaumwa, pumzika. Ni vizuri na hekima, mwili unahitaji kupumzika. Umeanza dozi, angalau kae. Hiyo huo ni mwili. Mwili unakuhubiria, mwili unakwambia. Unamkuta huyu mtu anakaa. Okay, sawa. Tutafakari jambo dogo tu. Mtu akiumwa, si anatakiwa aende hospitali au anakaa nyumbani? Ndio maana ziko hospitali. Je, kwa nini usingeifanya siku ya Jumapili ndiyo hospitali yangu? Kwamba badala ya kubaki kwenye kitanda hiki, acha niende kanisani. Kama ni kulala, nilalie kanisani. Hakuna mtu anayethubutu kufanya hivyo. Tunakuta mtu amekaa nyumbani, amenyoosha na mikono na miguu yake pale, ametulia. Alafu mbaya zaidi utamkuta anachati, anaongea na watu, ametembelewa na wageni, na anaweza hata kutoka kaenda sehemu nyingine. Huyo huyo ambaye hajaenda kanisani utamkuta ingawa naona nafuu kidogo, ingawa nikamsalimie mjomba, anaenda unajua nikikie kidogo. Huo ni uongo mtupu. Hapo humdanganyi yeyote, unaidanganya nafsi yako. Unajichelewesha wewe na unaharibu maisha yako wewe. Jifunze kwenye maisha yako kumfanya Mungu kuwa wa kwanza. Kwani Biblia inasema kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Au tunasemaga tu haya maneno? Na unatia pale, je, kuna ugonjwa? Hakuna. Je, kuna njaa? Hakuna. Kuna uchi? Hakuna. Lakini mtu hajapata nguo ya kuvaa kanisani. Anasema mimi siendi kanisani, sina nguo ya kuvaa. Mimi sina nguo ya kuvaa leo, kwa kweli siwezi kwenda kanisani. Una nguo ya kuvaa? Wewe hapo umevaa nini? Yaani hapo anapozungumza amevaa nini? Amevaa. Lakini kwa sababu mwili umekuwa na mandate kubwa ya kutoa hata maamuzi yake ya roho yake, hawezi kufanya maamuzi. Kanisani hatuji kuonyesha watu mavazi. Tunakuja kumpendeza Mungu vile vile tulivyo, tutakwenda kwake, ili mradi yeye anatukuzwa, yatosha. Tujaribu kuvunja vunja vile vitu ambavyo vinaweza kuwa kikwazo kwetu kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaomba Bwana unipe jambo sahihi, sababu sahihi, ninapoingia katika maombi liniongoze hilo moyo wangu kwa Bwana, kwa jina la Yesu.
Hebu sema amen. Haleluya. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba kwa sababu zipi? Roho Mtakatifu anamsaidia mtu kuomba kwa sababu gani? Namba moja, au sababu ya kwanza, anatujua vizuri kuliko tunavyojijua sisi wenyewe. Hiyo ni sababu ya kwanza. Anatujua vizuri kuliko tunavyojijua sisi wenyewe. Hiyo ndio sababu ya kwanza kwa nini Roho Mtakatifu akusaidie kuomba. Na ukijua hiyo utamhitaji akusaidie, kwa sababu anakujua vizuri kuliko wewe unavyojijua. Mtu anayekujua vizuri kuliko wewe unavyojijua ni vizuri kumpa nafasi akusaidie. Kabla hujafanya maamuzi lazima umuulize, kwa sababu anakujua vizuri. Sasa Roho Mtakatifu anatujua vizuri. Sababu ya pili, anajua sisi ni nani, tuko wapi na jinsi tulivyo. Anatujua sisi ni nani, tuko wapi na jinsi tulivyo. Roho Mtakatifu anatusaidia sisi kuomba kwa sababu anatujua sisi ni nani. Biblia inasema huombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Ina maana anatujua sisi ni watakatifu. Na hii ni jambo gumu sana kukubali kwamba mtu anaweza kuwa mtakatifu. Ni jambo gumu sana. Ulimwengu umetudanganya na yako mafundisho mengi ambayo mafundisho mengi haya yamewafanya watu wamekuwa duni, kwamba unajua mwanadamu hawezi kuwa mtakatifu, mbinguni tu ndio wako watakatifu. Sikiliza, Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio bora na hao ndio wanaopendezwa nao. It means duniani kuna watakatifu. Kwenye ulimwengu huu ulioharibika wako watakatifu. Kwenye ulimwengu huu uliojaa anasa za kila namna wako watakatifu. Wakati wa Eliya, wakati Israeli wote wanaabudu Baali, walikuwepo makuhani wengine ambao waliamua kuto kupiga goti kwa Baali. Na ilikuwa kwenye utawala wa Ahabu, ilikuwa kuhani yoyote hakubaliana na matakwa ya Ahabu na Yezebeli, ilikuwa anakamatwa, anachinjwa, anauawa. Ilikuwa ni utawala mbaya sana. Lakini maandiko yanasema walikuwepo watakatifu. Na tunaona mahala fulani Eliya anayesimama anamwambia Mungu kwenye maombi, anamwambia Mungu niue tu kwa sababu nimebakia nabii peke yangu. Mungu anamwambia Eliya, sikiliza, hauko nabii peke yako. Ninao manabii 400, 750 nimewaficha mahali. Watakatifu wapo waliohifadhiwa na kutunzwa na Roho Mtakatifu wapo, na huwezi kujitunza wewe unless Roho Mtakatifu amekutunza. Maana yake Roho Mtakatifu anao watakatifu, na ndio maana wewe ukikubali kuongozwa na yeye atatunza utakatifu wako. Kwa hiyo anatujua vizuri na anajua tuko wapi na jinsi tulivyo. Anatujua. Anajua wewe ni mwongo, anajua. Unaweza kumficha rafiki yako kwamba ni mwongo, lakini unaona haiwezi kumficha. Na kuna wakati tunakwenda mbele ya Mungu tunaomba ni watakatifu, tunajiona tuko safi, hatuna matatizo kabisa, lakini yeye anajua, mpe nafasi. Unajua kuna vile ambao mtu yuko kanisani ana shida fulani inamsumbua, lakini anajifanya yuko perfect. Anataka kuonyesha watu kwamba yeye ndio yeye, kwamba yeye ndio kila kitu, kwamba anajua kila kitu. Sikiliza, huo ni ujinga. Mpishe Roho Mtakatifu. Yeye anajua jinsi ulivyo, anajua umefikia wapi kiroho, anajua shida inayokusumbua. Yeye ana uwezo wa kumwambia Mungu, msaidie, huyu ni mteja wetu, msaidie, anahitaji kuvuka, ameshindwa kwa nguvu zake, kwa maombi ya wachungaji wake imeshindikana. Sikiliza, kuna maombi mchungaji hata kama angeomba hawezi kuvusha. Hata wamkusanya manabii wote Tanzania nzima, kuna vitu hawezi kuvusha.
Roho Mtakatifu, kwa sababu hawatajua. Hivi unajua kuna mtu anaweza kwenda kwa mchungaji aombewe, lakini anajua fika haya yaliyonipata ni kwa sababu A B C D. Mchungaji, naomba niombee, na matatizo. Na analia kabisa. Mimi hata sijui kabisa. Mchungaji, mimi hata sijui kabisa. Mchungaji hajui nini ambacho kinamfanya huyu mtu ameingia kwenye hali hiyo aliyonayo. Hajui. Anabandika mkono, anaomba kwa jina la Yesu, anaruka na kuruka juu, anapaka na mafuta, anakupa na chumvi, anakupa na maji ya wapi sijui, unakunywa pale, lakini bado huyu mtu still anabaki vile vile. Lakini kumbe ni mnafiki. Huwezi kuwa mnafiki mbele ya Roho Mtakatifu, na huwezi kushindana na Roho Mtakatifu kashinda. Roho Mtakatifu ukijikabidhi kwake atakuchonga, hujawahi kuchongeka. Atakuumba, hujawahi kuumbika. Atakufix kwenye eneo analotaka, haijawahi kutokea. Na ndio maana lazima tukubali kwamba atusaidie. Kuna mahala hatutaweza, kuna mahala hatuwezi kufika, hakuna awezaye kufika, lakini yeye ana uwezo kufika, maana mkono wake sio mfupi hata ushinde kuokoa. Leo mkono wake ufike pale na ukuokoe wewe na watoto wako na biashara zako na kazi zako kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Sababu ya tatu, anajua pia mapenzi ya Mungu na jibu kwa kila hitaji. Anajua mapenzi ya Mungu na majibu ya kila mhitaji au kila uhitaji. Anajua majibu yako ni yapi. Anajua mapenzi ya Mungu ni yapi. Unajua maombi ni application. Kuna maombi mengine yamekataliwa. Na wewe umesubiri, afu mbaya zaidi hujui yamekataliwa. Wewe unasubiri mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Na kwa sababu huna uhusiano na Roho Mtakatifu, unaendelea kuamini kwamba maombi yako yanashughulikiwa. Kumbe hapo. Ni kama ambavyo leo hii unaweza kuona mtu ambaye anaenda kuomba kazi kwenye makampuni au kwenye mashirika kadha wa kadha, anapeleka maombi yake. Na unapotoka pale umefanya interview yako, wanakuambia tutakuita, na unabaki kukaa ukiwa unasubiria kwa hamu, kwa bashasha zote, nitaitwa. Na unaambia watu sasa nilifanya interview, wamenisifia kweli, wanasema nisubiri muda wote, wakanipigia simu. Unasubiri, kumbe walipokaa jopo la waajiri au manager mwajiri, walipokaa wakasema huyu hatuhitaji, kwa sifa hizi hatuhitaji. Nani wakuambia? Hakuna. Kumbe maombi yako yamekataliwa, ila wewe uko unasubiri, unajipa tumaini. Na hata wakati mwingine unajiandaa kuwa kama mfanyakazi hivi, unafanya mazoezi, kumbe unafanya mazoezi unapoteza muda wako, lakini hakuna aliyekuambia. Unaonaje wewe ukawa na ushirika au na urafiki na HR ukamuuliza hivi vipi imekuwaje? Anakuambia sikiliza, maombi yako yametupwa kwenye dustbin. Wala kwa nilikuwa nasubiri bure, nilikuwa nasubiri bure. Ndivyo ilivyo hata mbinguni. Kuna maombi tunayapeleka yanatupwa kwenye dustbin. Malaika anapoambiwa haya chukua, anasema haya sio kitu, anatupa pembeni. Hawezi kuweka kwenye kichetezo cha dhahabu na kuyatia pamoja na uvumba. Anasema haya hapana, haya yakae pembeni. Lakini uko unasubiri na una bashasha yote, uko unasubiri na muda unakwenda, siku zinakwenda na hakuna mpenyo wote. Kwa nini? Kwa sababu hujui. Lakini Roho Mtakatifu anajua mapenzi ya Mungu na anajua maombi au majibu tunayohitaji. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa leo kujiendea mwenyewe kwa akili yangu, kwa elimu yangu, kwa ujanja wangu, kwa uzoefu wangu. Leo nazika kila uzoefu ambao nimejitengenezea. Nahitaji Roho Mtakatifu unijenge upya, uniimarishe upya, unijengee uwezo mkubwa wa kwenda kumkaribia Mungu katika maombi, katika ibada, katika kumwimbia na kufanya yote katika shughuli za kimbingu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaharibu utaratibu wa kuzimu ambao umewekwa kwa Maisha yangu, sema na uharibu kwa damu ya Yesu. Kila utaratibu wa kishetani niliowekewa mimi bila kujua, ninausambaratisha kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo hayo mambo matatu ndiyo yanatokana kwa nini Roho Mtakatifu atusaidie. Na umeshaelewa sasa. Na kama umeelewa, usiishie tu kubaki pale pale, amua kuingiza kwenye matendo kwamba Roho Mtakatifu nahitaji unisaidie. Kuanzia leo nahitaji unisaidie kwenye kila jambo unalofanya, sio maombi tu, hata maamuzi. Wakati mwingine la kuingia mkataba. Kuna mikataba mingi watu tumeingia, lakini mikataba ambayo imetufunga kamba. Kuna watu umenaswa, uko kwenye kitanzi sahihi, kwa sababu kuna mikataba umeingia ambayo mikataba ilikuwa si mizuri, na unajaribu kujitoa pale inashindikana. Unajaribu kuomba msaada uombewe, lakini huwezi kwa sababu uliingia mwenyewe. Lakini kabla hujaingia ungemshirikisha Roho Mtakatifu, angekwambia hapa, mwanangu, usiende. Ni kweli una shida kiasi hiki, lakini hapo tulia, subiri kwanza, saa yako inakuja, majira yako yanakuja. Kuna wakati mwingine tunafanya vitu kwa haraka kwa sababu tuna uhitaji wa haraka. Usifanye vitu kwa sababu ya haraka, kwa sababu ya uhitaji wa haraka. Lakini angalia, ni kitu sahihi, ni wakati sahihi, na huyu ni mtu sahihi, na huu ni mpango sahihi. Una uwezo kunifanya nifanikiwe, hauna uwezo piga chini. Hata kama umekuja kwa namna fulani inapendeza, achana nao. Lakini je, tuko tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu akiingia kwenye maisha yako, anaweka mfumo mpya. Na watu wengi hawako tayari kupoteza vile ambavyo wamegharimikia kwa muda mrefu. Vikiguswa mtu anagusika, na unamkuta mtu anachanganyikiwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoomba maombi au tunapoomba katika roho, kuna mambo kama matatu hivi kutokea. Unapoomba katika roho, kuna mambo matatu huwa yanatokea. Unapoanza kuomba kwa roho, maana yake umeongozwa na roho. Sasa ninaposema kuomba kwa roho, kuna namna mbili. Kuna kunena kwa lugha, lakini kuna kupata uongozi wa Roho Mtakatifu katika kuomba kwako, kwamba hili jambo unaloomba, je, lina ushawishi? Ushawishi ulio nyuma ya hili jambo ni roho yako, ni roho ya dunia, ni roho ya shetani au Roho Mtakatifu? Kuna watu wanafanya vitu lakini wameshawishiwa na watu. Kuna nguvu ya watu imewashawishi. Mara nyingi mtu akiwa ameshawishiwa na roho ya mwanadamu, hicho kitu hakiwezi kufika mbali. Kwa mfano, tumekuja kanisani, ukamwona mtu mmoja amesimama, labda amefanya kitu ambacho kimefanya kanisa zima likamwadmire. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ndani yako roho yako ikainua ushawishi kwamba na wewe unaweza. Ndio maana kwa mfano swala la kuokoka. Kwa nini watu wanaokoka kwenye mikutano halafu hawaendelee na wokovu? Kwa nini? Kwa sababu walishawishiwa na mahubiri. Mahubiri ya wainjilisti wakati mwingine ni kana kwamba dunia inaisha kesho. Namna anavyoelezea jehanamu ya moto, namna ambavyo anaelezea, unamkuta mtu anasema, hey, jamani niokoke, ikifa itakuwaje? Huyu mtu muangalie, baada ya kuwa amekata shauri anaendelea na wokovu. Baada ya kutoka pale amerudi kwenye maisha yake ya kawaida. Ila kuna ushawishi wa Roho Mtakatifu kupitia maneno ya mhubiri. Haya yakiingia ndani ya mtu, huyo mtu habanduki hapo. Kwa nini? Kwa sababu kuna ambacho kinamshawishi. Hata kila kwenda kushoto kinamwambia, sikiliza, baki, vumilia, utaweza, utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo matatu ambayo hutokea mtu anapoomba au anapoongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini kwenye eneo la kuomba, mambo matatu. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu humwezesha kuomba maombi ya Mungu. Roho Mtakatifu humwezesha kuomba maombi ya Mungu. Hebu sema, Roho Mtakatifu humwezesha kuomba maombi ya Mungu. Kuna maombi ya Mungu, kuna maombi ya watu. Muulize mwanako, unapoomba unaomba maombi ya watu, maombi ya Mungu. Lakini pia kuna maombi ya shetani. Hiyo ni mifumo migumu, si ndio? Biblia inasema kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza, Shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi awahesabu Israeli. Daudi anaingia kwenye kazi ya sensa, anaingia kwenye kazi ya kuhesabu watu wake, lakini ameshawishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unamwona Daudi anawahesabu Israeli, jambo hili kawa machukizo kwa Bwana, kwa sababu hakupaswa kufanya hivyo na hakuambiwa na Mungu afanye hivyo. Kwa hiyo kuna maombi ya Mungu na kuna maombi ya wanadamu na kuna maombi ya shetani. Shetani akukutia kashikashi. Kwa mfano, umelala usiku alafu unasikia kwenye bati, alafu usikii mti. Hasa mtu ambaye hajui na ana pressure ya ajabu, anatupa shuka, anaanza kwa jina la Yesu, mtanitambua, silogeki wewe, sikiliza, relax. Huyo ni adui anakuingiza kwenye eneo ambalo sipo. Lakini wakati wewe umelala ulimuomba Mungu, ukaweka na malaika walinzi, walinde mlango, walinde paa la nyumba, walinde watoto. Sasa huyu malaika ametokaje tena? Mpaka hawa wanakuja wanaanza